Let's talk about youth and leadership. And why this? Despite our numbers and energy in the streets, online, na places zozote zile unaweza pata kwamba youths wako kimoja, our voices are not heard. Kuna tabia ambazo tuko nazo ambazo ni tabia hasi zinafanya kwamba tuonekane ni kama we can't be leaders in our country. So siku ya leo nataka tuchambue moja kwa moja tujue kwamba what is this tuko nayo ambayo inafanya tusikuwe trusted kupewa uongozi katika nchi yetu ya Kenya. But before that, if you're new here, please subscribe to the Republic Watch tuzidi kusonga hiyo design, kwa sababu today we are heading to 1,000 subscribers. Na wewe ndio unaweza fanya pia mimi niweze kupiga step ahead of this. So today, please subscribe, like and comment. Pia usisahau kushare. Now, the first point I want us to look at is lack of patience and consistency. Najua vijana wengi unapata tuko na tamaa sana. Like sisi kama vijana tunataka kupata nafasi kubwa ya uongozi haraka sana. Ukiangalia vijana wengi kuna wenye wanajitokeza wakisema kwamba nataka kuwania kiti cha urais, lakini ukiangalia his background, hata MCA, hata kwenye kijijini hajai kuwa kiongozi hata siku moja. So unapata kwamba sisi kama mavijana tuko na ile tabia ya kwamba si ndio nimesoma na niko na numbers pale online, I can make a lot of noise, watu wafuate kitu chenye nasema. So unapata kwamba huyu kijana unajichocha pale, unasema I can be a president, lakini ukishindwa pia mara ya kwanza unapata ume give up. So uki give up, our elders ama watu wenye wanapiga kura wakikuangalia wanasema kwamba ndio ameanguka mara moja, lakini unaona ame give up. Sasa huyu angetuongoza vipi? So like we lack some patience and consistency. Yani hatuwezi kaa sana ili na sisi tuweze kujipigania. Kwa mfano nikikupatia mfano, His Excellency the former Prime Minister of Kenya Raila Amolo Odinga amekuwa akipigana tangu akiwa kijana mdogo kwamba he wants to be president of Kenya, but until to date he is heading 90, 100 years, but hajawahi kuwa kiongozi hapa Kenya kama rais wa Kenya, and still he is struggling. Who are you talking from nowhere useme kwamba I want to be president ama nataka kuwa MP ama nataka kuwa governor wa county fulani, lakini haujawahi fanya any effort ya kuonyesha kwamba you can be a leader. So kuna vile tuko na ile tamaa yetu kwamba we want to be a leader just once, mara moja tu, from nowhere ulipuke tu useme kwamba I can be a leader, but in the real sense hujaipigania hii chance yako ya kuwa kiongozi hapa Kenya. So na ukumbuke kwanza, lazima ukuwe na uvumilivu katika hii politics because kuna mambo mingi utayapitia. You can find an opposition leader somewhere anakuattack hata kama ulikuwa umetulia unakunywa chai, you are sleeping with your wife, then kidogo hivi ukiangalia online somebody is targeting you. Unapata kwamba hauna uvumilivu, una give up mapema sana. We lack patience and consistency. Now the second one, we are being used by politicians. We are being used as political tools. Kwa mfano, ukiangalia maandamano ambayo yamekuwa yakitendeka hapa Kenya from the previous months, like that one of the financial protest, vile mavijana tulitoka tukaenda streets, tulikuwa wengi sana, lakini kuna wale pia ambao walikuwa wametumika na viongozi fulani kuleta vurugu katika mitaa yetu. So unapata kuna kijana mahali amepewa role fulani kwamba wewe ndio unataka uende ukasupply goons waende wakainterfere na watu fulani. Kumbuka huyu ni kijana anatumika. Ama ukiingia kwenye mitandao ya online unapata kwamba sisi vijana ndo tunaendeza propaganda, yani maneno ama messages ambazo hazileti shangwe hata kidogo. So unapata kwamba hata society ikituangalia sisi kama mavijana, of course tumetumika na ma politicians, maybe umepewa shilingi 100, umepewa 5,000, 10,000 hivi. Ukiingia kwenye mitandao unaanza kudish watu fulani hapa, unaendeza ujumbe ambao huleti shangwe katika jamii. So jamii ikituangalia sisi ndo wale tunaweza kueneza propaganda kwenye mitandao ya kijamii.
Tutasaidika vipi? Na unapata kwamba sisi ndio tuko in the forefront kuongoza yale maandamano, na pia tunaeneza propaganda kwenye mitandao. Sasa kidogo watu wakituuliza agenda yetu, hatuna valid reason za kusema kwamba this is why we did this. Kwa mfano, nikukumbushe kuna vijana walikuwa interviewed, wakaulizwa, "Why are you protesting?" Wakasema, "Pia mimi nimetoka hapa nje kuandamana kama wengine. Sasa mimi nitakuwa nikikaa kwa nyumba kufanya nini?" So we are being used as political tools. We don't have our own agenda. Ndio inafanya kwamba hata jamii yenyewe ikituangalia wanasema these people cannot lead the country. Point ya tatu, lack of political and social discipline. Lack of political and social discipline. Unajua nilitembea sehemu fulani hapo, kulikuwa na hafla fulani hapo ya siasa katika hapa tu kaunti ya Kisii. Nikapatana kuna kijana fulani alikuwa amefika pale na akasimama akaanza kuhutubia watu akisema kwamba angependa sana kuwania kiti cha ubunge katika eneo bunge fulani katika kaunti ya Kisii. Na ukiangalia huyu mtu alikuwa tu ni mtu amelewa, he was drunk. Sasa vile anatoa speech yake and you know vile watu wamelewa wanaongea, utajua tu huyu mtu amekunywa pombe. So the way he speaks, the way he carries himself inaonyesha kwamba this person is drunk, yaani ni mtu amelewa. Sasa unapata hadi yale matamshi anatoa kuhusiana na viongozi wengine ambao ni wakubwa wake pia, hana heshima hata kidogo. So like social discipline hana. Huyu jamaa ni mlevi, hana heshima kwa wakubwa wake, anatusi watu. Unajua hata kama kiongozi fulani amekukosea kama youth, kama uko na akili fulani hapo ya kutaka kuwa kiongozi, you cannot stand somewhere uanze kutoa matusi. Unajua sisi kama mavijana tunajua kwamba kuingia kwenye siasa lazima kwamba ujue kutusi watu, eh? Vile unasikia wakubwa wako wanatusiana, wale wameshapita hizo process hadi wamefika mahali wako, alafu na unataka kujilinganisha na wao, like unaanza kutusi mjumbe fulani, oh, hajafanya kitu one time. You see, that's not the real thing here. So kitu iko society ikituona hatuna heshima. Now the fourth point ama point ya nne nataka tuangazie hapa inaitwa kwamba limited knowledge about leadership. Hii kwanza hii ndio kali sana. Ukiangalia hapa kuna pengo kubwa sana kwa mavijana kuwa wako na knowledge ya leadership ama uongozi. Vijana wengi hatuna ile knowledge ya uongozi. You see, hatujachukua muda wetu kusoma what is leadership. Like in the next 2027 general elections, nataka tu uangalie kuanzia sasa hivi ama from the start of this year, kuna mavijana wengi wamejitokeza na kutengeneza posters pale online wakisema kwamba MCA, the incoming MCA, inspiring MCA. You see, ukijaribu kuangalia the background of this gentleman, hana knowledge ya leadership hata kidogo. Hata kwenye kijiji hawezi akasimama akasema kwamba bro, that's not the right way to do that. Hajawahi simama mbele ya watu kuwahutubia awaambie kwamba mkiangalia hata hii kitu vile iko hivi, tunafaa kufanya hivi na hivi. So kuna ile limited knowledge about leadership. Sasa tukiulizwa mipango ya sera zetu sisi kama mavijana, hatuna maelezo kamili ya kusema kwamba hii ndio sera yangu, nataka hii na hii itendeke katika labda wodi yangu ama eneo bunge langu nikiwa kama mbunge ama kwa kaunti yangu kama naenda kuwania ugavana. So you find like tuko na limited knowledge about leadership, tuko chini sana. So kidogo kama tunataka kuwa kiongozi, lazima tujitume sana kujua kwamba what is leadership first, na tujue the role of a leader in our society ama in the society. So ukiangalia hivi kidogo, our elders wakituuliza sera zetu, unajua sisi kama mavijana pia ndio tuko na numbers, tuko na voices, tuko na energy. Pia kuna watu wamekomaa kiakili, not all youths ambao wanaweza wakatumika na viongozi ama wakabebwa tu fala wakaambiwa kwamba chukua hii 100 tuonane pale kwa debe and you vote for me. You see, Kuna wale watu pia wanaangalia watu vile unafanya vitu kwenye society. Uko na akili, uko na knowledge yoyote kuhusiana na hili jambo unazungumza. So don't imagine kwamba ikifika 2027 kama unataka kiti cha MCA utapewa kiti kama hauna knowledge ya leadership, unless you use magic. Anyway, hiyo ndo pointi ya nne. Now the last point, and this is the important point yenye imesumbua mavijana sana sana sana. Like we chase money over vision. Unapata vijana wengi tunatanguliza pesa mbele kabla ya maono. Unacheki? So this is the biggest challenge we got as youths. Sisi kama mavijana tunasema kwamba pesa kwanza, money first before anything else comes after. You see? So here we say money first, hatuna maono baadaye. Unapata tukipewa nafasi kidogo tu ya kujiprove kwamba do something here, tuko na ile tamaa ya kwamba wacha kwanza tu invest hizi pesa. Ukiingia kwa mfano umeweka kwa kampuni fulani, maybe you are the manager there, ama wewe ndo secretary, ama uko na cheo fulani, unasema kwamba let me invest first, wacha kwanza niwekeze madoo ndo nianze kuangalia vitu vile vinatendeka. Kwa mfano, if you look at some of our leaders, kuna watu wameingia kwenye uongozi, they had nothing, you see, wamebahatika tu wakawa viongozi, lakini hakuna maendeleo katika eneo bunge hilo, katika hiyo ward, maybe katika hiyo county, because alitanguliza tamaa ya mali mbele kwanza. Alienda akaiba mali akaweka. You see, so money first. Anapenda kufanya ufisadi. Kama unataka kufanya kitu fulani, ni kwanza kwanza ndo ni kufanyia process. You see, ukienda maofisi kadhaa, ukipata youth pale, ukienda kujaribu kufanya application, maybe unafanya application ndio anakuambia kuja next time. Ukifika pale anakuambia toa kitu kidogo ni kutetee pale mbele. You see, you find yourself uko na ile tamaa ya mali, unasema kwamba pesa kwanza, mengine baadaye. Now the society ikituona kwamba sisi ni watu tunapenda pesa na sio maendeleo kwanza, inaweza kusema kwamba these people cannot be leaders in our country. Now, this is the Republic Watch. Please don't forget to subscribe, like, comment and share. Ya mwisho kabisa, sisi kama mavijana, kama hatuwezi tukafikiria hizi tabia tano nimetoana hapa, Hatuwezi kuwa kiongozi hapa Kenya. Mara nyingi our elders wakituona tuko na hizi tabia wanasema kwamba hawa sio viongozi wa kesho. Hata kanisani pale wanaangalia tabia, ndio unachaguliwa kuwa kiongozi wa youths pale kanisani. Hata kwenye society wanaangalianga tabia yako kwanza, ndio wanasema kwamba huyu kijana tumpatie sekta fulani ndio aweze kufanya hili jambo. Kwa hiyo we as youths, we need to change if we want to be leaders in our country, Kenya. Be blessed.